Leo hii tarehe 3 ukiwa tumefika hapa wazima na salama. Lakini pili ni washukuru sana nyinyi waandishi wa habari wa vyombo vya mbalimbali kwa kuitikia wito wetu wa kuja kufanya ziara hii, ziara maalum kwenu nyinyi vyombo vya habari, waandishi wa habari, mje mjionee kile ambacho kinaendelea hapa. Najua wengi wenu mmekuwa mkiona matangazo mbalimbali yanayohusu maonyesho yetu ya biashara ambayo kawaida huwa tunayafanya kila mwezi wa Januari katika kipindi cha sherehe za Mapinduzi. Lakini pia najua mna taarifa au mmesikia kwamba kwa mwaka huu Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda imekusudia kufanya maonyesho haya kwenye viwanja vyake vipya vya kudumu vya maonyesho, yaani wanaita Zanzibar Exhibition Center au kituo cha maonyesho ya biashara hapa Zanzibar. Hapa tulipo ni Fumba, ambapo ndipo hasa tulipo kwenye mradi wetu tunaoendelea kumalizia kama mnavyoona, tunamalizia maandalizi ya mwisho kabisa ya uwanja huu kwa ajili ya maonyesho. Na kama ambavyo taarifa zimetoka mbalimbali kwamba tunakusudia kufanya maonyesho yetu ya safari hii yataanza tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2024 na yatamalizia tarehe 19 Januari mwaka 2024. Haya ni maonyesho ya 10 ya biashara. Sasa lengo hasa la kuwaita kufanya ziara hii ni kuwaonyesha ili na nyinyi waandishi wa habari mpate uelewa na kupitia nyinyi vyombo vyenu mwaeleze wananchi. Na tumeona ni muhimu kufanya hii media tour kwenu nyinyi kwa sababu tunafikiri wapo ambao wanafikiri tuliposema tunahamia Nyamanzi ni kama vile huku kuna pori tu tumelifyeka alafu tunakuja kufunga mabanda, kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo lengo hasa ni nyinyi wenyewe mjionee ili muweze kuwaambia wananchi namna ambavyo tumejipanga na namna maonyesho ya mwaka huu yatakuwa ya aina yake. Kwa hiyo si la kuzungumza sana, lakini ni zaidi kutembea na kuwatembeza ili muyaone maeneo na namna ambavyo uwanja huu ulivyo na matarajio ya watu yawe vipi. Naamini baada ya siku 3 hii hali ambayo mnaiona leo, baada ya siku 3 patakuwa pamebadilika zaidi ya hivi ambavyo mnaona leo. Hilo ndio hasa ziara, malengo kubwa ya ziara, na mimi niko tayari na nyinyi kama mko tayari, basi tuanze kutembelea maeneo ambayo nimehisi ni muhimu nyinyi mkayajua na mkayaona. Kuna barabara hapa, ruti za Nyamanzi huwa zina kituo chake kule mwisho, kama mtakuwa mnafahamu pale Nyamanzi pale. Sasa kutoka pale kuja kufika hapa, hii barabara kidogo sio sawa. Tumeshazungumza na wenzetu wa mawasiliano, barabara tunatengeneza itakuja mpaka hapa kwenye geti. Kwa hiyo kutakuwa na barabara ambayo wanaianza leo, na wametuahidi wale kampuni ya kandarasi kwamba ndani ya siku 3 hizi watafanya kazi usiku na mchana, itakuwa imemaliza. Kwa hiyo barabara zile zinazoishia Nyamanzi zitaweza kufika huko, na tayari vibali vya ruti hizo tayari tushazungumza na wenzetu, watafacilitate ili zile zile za Nyamanzi ziweze kuja, lakini pia na wengine wananchi wanaoweza kuja kufika kupitia barabara hii unayoingia hapa waweze pia kufika hapa. Wataweza kufika kwa sababu kama nilivyosema, kwa upande wa usafiri wa umma barabara itakuja mpaka hapa kutoka kituo cha mwisho kile cha Nyamanzi, lakini kwa wenye usafiri wao binafsi bado wataendelea kuwa na panafikika, kwa sababu barabara ziko mbili kubwa zinazoweza kufika maeneo haya bila ya wasiwasi. Lakini katika hilo hilo la swala la usafiri, hapa tuna parking pia. Mnavyoona hili eneo lote kuzunguka ukuta, hizo zote tunajenga barabara kuna barabara ya lami ambapo hiyo upana wa hiyo barabara unaruhusu upande mmoja kuweka parking, upande mmoja gari kupita, au mbili kwa pamoja kupita. Ni barabara pana. Kwa hiyo kutakuwa na parking hapa zisizopungua gari zinazoweza kupaki kwa wakati mmoja zisizopungua 500. Lakini hizo ni za nje tu, bado hatujazungumzia ndani, ingawa ndani hatupangi gari ziingie ndani. Gari zote zitaishia kuzunguka pamoja na pale mbele gari zitakuwepo, huku ndani zitaingia gari za VIP pale ambapo Pengine Mheshimiwa Rais atakapokuja kutufungulia na pale tutakapokuwa na wageni mashuhuri wanaokuja kututembelea, ambalo nitawaonyesha eneo hilo ambalo nalo pia tunaweka lami. Kwa hiyo hakuna tatizo la barabara, hakuna tatizo la parking. Parking ni ya kutosha sana, ya kujinafasi kabisa. Kwa hiyo hatuna tatizo hilo. Hili eneo la maonyesho, na ni pengine nitawapa hii taarifa kwa ruhusa na idhini ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ametuagiza kwamba kwa maonyesho ya mwaka huu ya kusherehekea miaka 60, pamoja na kwamba serikali imefanya uwekezaji mkubwa ikitegemewa pia hili liwe eneo la wizara kupata mapato. Kwa maonyesho ya mwaka huu Mheshimiwa Rais ameagiza wananchi waingie kwenye maonyesho bure bila ya kiingilio. Kwa hiyo nitumie sasa fursa hii kuwatangazia wananchi wote wa Zanzibar na Tanzania na wote watakaofika kwa maonyesho ya mwaka huu. Mheshimiwa Rais ameridhia na ametoa hilo agizo kwetu, na sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo, kwa mapenzi yake kwa wananchi. Ameagiza kwamba kiingilio kitakuwa bure kwa mwaka huu. Lakini kama ulivyosema kwenye swali lako, umeona humu kuna mageti humu. Kwa maonyesho yanayokuja, iwe yameandaliwa na wizara, iwe haya ya kimataifa ya biashara yanayofanyika kila Januari au mengine, tunatarajia kutakuwa na viingilio vya reasonable kabisa, kwa sababu ndio namna ambavyo wizara inaweza kuendesha eneo hili kwa unani. Kwa hiyo kwa mwaka huu niseme tu kwamba kutakuwa hakuna kiingilio. Wananchi wanakaribishwa waje, ikiwa sehemu ya shamra shamra sherehe za Mapinduzi, waje wajionee bidhaa na huduma mbalimbali zinazotolewa na wafanyabiashara. Mimi ninaamini mfanyabiashara mwenye chombo cha usafiri kama wadaladala wa Nyamanzi akiona kuna abiria wengi wanaokuja Nyamanzi na bado akaishia saa 10, maanake huyo sio mfanya biashara. Sisi tumemtengenezea fursa ya yeye kufanya kazi, kutoa huduma na kupata pesa. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba wakiwepo abiria wengi, pengine zinaishia saa 10 kwa sababu abiria sio wengi, lakini hiyo kuishia saa 10 sio kwamba vibali vyao vinafanya waishie saa 10. Tayari vibali vyao vinawaruhusu kama ruti ze nyingine kuishia muda wa usiku. Kwa hiyo ni swala la mahitaji tu, lakini pia tunafanya mazungumzo na wenzetu kuongeza idadi ya usafiri kwa maana ya ruti, wale ambao watakuwa wafanyabiashara wa daladala watakaokuwa tayari kufika Nyamanzi kupewa ruti hata kama ni kwa muda, basi wapewe ili kusiwe na tatizo la usafiri, na sisi tunaamini hilo litafanyika. Kilichobaki hapa ni gardening tu. Yaani hichi kifusi unachokiona hivi ni awamu ya pili ya mradi ambao tunakuja kufanya gardening na plantations. Lakini kwa maana ya kile kilichokusudiwa kuweka ni kilichobaki ni installations za booth, vibanda ambavyo mtaenda kuviona, lakini kumalizia hili ambavyo nitawaonyesha sasa hayo maeneo na namna ambavyo yalivyo na yaliyokusudiwa kubaki.